Kumbe ile syphilis ulikuwa unaniekelea mimi ndo nilikupea, kumbe ni wewe ulikaa hapo ulinipigia kelele mbele ya mamori wako, mbele ya marafiki zako. Sasa nimekuletea magonjwa ya na mzungu, wazungu wawili, alafu unaniekelea mimi ndo nilikupea.
Sasa ni naomba kuwasumbua kidogo.
Fiti sana. Aha.
Sina noma.
Ah, haina noma.
Umesubscribe?
Kisubscribe wapi?
Tafuta Comrades. Amjui sura kama hii pale.
Mzee.
Amjaiona hata anywhere.
Uko sure?
You never know, but haina shida.
Haina shida, hatuna tu naye. Wewe ume consent. Unajua mimi naweza sema nime consent.
Mi siko sawa.
Ah,
Haiwezi kuwa ati iko aired.
Oh.
Si kitu inakwanga tu mbaya kaa iko aired. Kushoot nini hizi? Mko fiti lakini ndio mmetoka safari.
Tuko fiti bro, ni aje? Na tumefika hivi mtaa kidogo.
Mlipotelea wapi ama mlienda wapi?
Yazi. Sasa ni wewe tuchapie, naona sasa hii ndio nafanya.
Acha mi kazi zangu ni kuangalia watu wawili wawili wenye wata consent. Niwashie hiyo kitu. Niwashie, niwashie. Yo. Msiniambie hata nyie hamja subscribe ama hamna habari. Mko fiti saseni?
Poa poa, rada bro.
Najua nimewashtua.
Eh?
Hamjaona sura kama hii pale?
Ah, hapo
Ah, hai mnaniangusha bana. Kwani mnajua kina nani Kenya? Ha?
Akina Ron.
Hujui hii sura ya TikTok hamjaiona? Do you know Willy Paul?
Willy Paul.
Otile Brown?
Eh,
BN?
Aje na
eh, tunajua.
Na sasa hamnijui aje shida ama ni madharau tu? Unajua hiyo sasa inaitwa madharau kama mmeamua kusema.
Labda tuambie tena, maybe tunajua tena.
Eh.
Acha niwaonyeshe. Juu sitaki hapa inanishtua sana. Nikisikianga nikikaa back karibu na barabara tunaweza step hapa niwaonyeshe, poleni tu. Kwa sababu hapo unajua today's on such a day mtu anaweza pita na wewe.
Unaweza pita Anaweza kuwa amepitia shughuli zake.
Eh, labda ameonja zake zake. Na hii ni Kenya na unajua Kenya ni sherehe, sherehe ni sheria. So hatuwezi kuwa ignorant ati tukubali tugongwe. Na wewe naona bado unatembeza msupa. Bado hamja enjoy your late lives.
Kutoka kawa kidogo kidogo.
Nastaki ugongwe na gari na vile ni mrembo aanze kukua kiwete saa hizi.
Kidogo kidogo hivi itamsuka muende na yeye.
Ah, ni hivyo ni mzuri lakini ni mzuri.
Ni mzuri.
Mimi mtu mzuri nakwambia, mtu mbaya pia nakwambia.
Sikia ndio fiti bro, mtu ambie ukweli.
Eh, unaambianga tu mtu ukweli. Na hata uko proud. Otherwise angekuwa mzuri amngetembea hapa.
Very. Shida. Bei.
Na uchunge sana, nimeambiwa kuna masharp boys hii area.
Kuna wao ni sharp lakini si ni sharp. Sasa kuta wao ni sharp ni sharp.
Ah, hivyo ndo maboys hujichocha bana. Hata mimi nilikuwa najichocha kitambo. Nilichorwa wangu na sharp boy. Alikuja tu na Audi baridi. AC ndani. Rim na yani mguu na huko chini space ni hivi ndo.
Au pitisi hadi kidole yani.
Eh, ni wabaya. Wakuku Nyeri pia, si ndio?
Ai, si ndio.
Mm.
Kama nyinyi ni one of them hatujui.
Tajua na kuna wao sharp si ndio sharp.
Unajua kuna sharp boys na hebu angalia.
Oh, yeah, mimi nishai kuona
Na mashuti hiyo ni nini nasikia inaitwa aje?
hizo loyalty test.
Eh, loyalty test.
Na kwani mnasikia aje na mnijui bana? Sasa mnajua kina nani?
Mimi najua kuna
Hizi ndo vitu, hizi ndo vitu.
Oh, hapa na reality uko different.
Eh, ah,
Tu.
Ni maisha tu, sijaanza kukula sasa hivi.
Eh, ni sawa lakini unamfanana kiasi.
Ati?
Eh, inakuna anajikaa.
wanafanana ni yeye. Good.
Anajikaa.
Sasa ni huku baridi ikinipiga sura yangu change na baridi, time za winter, summer, na maisha ngumu pia. Unajua maisha ya kufish couple si rahisi, lazima niwatafute. Nikiona tu watu wawili ni mbio nayo nayo.
Lazima una certain.
Mm.
Ah, lakini kutonijua naweza wapunish niwafanyie loyalty test na staki leo. Leo nimeona mko mazuri zenu, ma walk zenu za evening walk, na pia nikiwaangalia mnaishi pamoja.
Eh. Ah, okay. Jangu kwa hapo. Kuna kwake ni kwangu but
Oh, bado kuna time anaweza kimbia sleep over.
kaa mwezi wangu. Eh.
Six students ama?
Eh.
Eh,
Oh, hata naweza ona. Usizae ukiwa student. Asikudanganye. Ukishazaa atakuacha. Hivyo ndo the history of baby mamas wanaanza. Unajua mi kazi yangu ni kuambianga hawa wasichana Fanyeni any other thing but usizae.
Eh.
Mm.
Usizae. Hadi si tumetu
Sija kukataza ati usifanye anything but fanyeni any other thing but usizae. Sasa hivi na ukishaanza tu kuchapa mileage inaisha.
Mm.
Ikisha masomo imekatika.
katika ndio mimi.
Na wewe pia usimtende mimba. How many days are down the line? Siwezi sema years kasi sijui.
Toka last year Januari tukawa pamoja na
Umetry. Congratulations guys.
Thank you.
unajua hapa ndani ya vipaa.
Naona mkiangukia pizza leo na KFC, nikiona leo lazima msalimie watu wangu, lazima wawatambue. Ai, kujeni, lazima msalimie watu wangu. Hiyo kama ni kuangukia hiyo lazima muwasalimie. Salimia, unajua hii channel inaraniwa na Mluya, so salamu lazima zikue, zifikishwe vizuri. Shikai na hii wasalimie, ambie tu wewe. Sawa, kuje hivi, kuje hivi. Hapo iko sawa. Sasa hapa madam akuje side side. Hey, huyu asiseme namuibia madam. Ni ile tu nataka kusikia kushare mic yenu.
Oh,
Sasa unajua ndio nisikike, lazima hii ni capture na hii ni capture. Wasalimie watu. Kuja na nyuma kidogo. Sijui ukasema nilikuita hapa ndio udungwe na mwili.
hi guys, naitwa Chris, nasomea NNP year two.
Hapa yeah. Masaa wingi Nyeri natika aje. Hapa Nyeri Nyeri tu bado.
Hapa Nyeri tu NNP, yani Nyeri National Polytechnic.
Nyeri National Polytechnic. Okay. Nani salimia?
Second year fanya tu ka course tu.
Hi guys, naitwa Sharon, nasomea Dedan huku tu Nyeri Town.
Dada, kuna town campus na different campus ana. The same nini?
Eh, kuna different, kuna
Kuna ya Nairobi na hiyo main iko hapa.
eh,
Main si ndiko huko. So hiyo main ndiko Tawama, hiyo kuna ni town campus.
Hiyo ingine iko Nairobi.
Iko tu hapa branch hivi ukienda Mweiga.
Iko ukipiga tu kona utaipata tu.
Mimi sijui huko.
Sasa
Hata ukiniambia kwenda Mwingi nadhani
Wow.
haujui uko ni wapi.
nimeelewa. Sijui, sina hata habari.
Sasa ndio.
Mm.
Si mi niko just pushing nini electric.
Au masomo inawapelekaje?
Iko poa.
Ah.
So far ndio inakuja kuwa ngumu, ndio nastaka kuja kwa
Vile inasonga inaendelea kwa mbaya.
semester ishanikimbiza already. Nimeanza kuokoa mapema.
Oh, lakini mnakazana.
Ni saa tunakazana. What else do we have to do kasi kazana?
We have no options because people have been there.
Sasa
Niulize, are you all residents wa Nyeri?
okay.
For me, yes.
Ni kwetu ni Nairobi.
Au wewe ni jirani huko kwa Nairobi wapi?
Kamati.
Ah, Ruiru tu hapo.
Kamati.
Kamaki sifanya machoma. Ndio hata mimi naishi chini kwa Wakalusia ama
Ni Kamati siko chini kidogo ana kona uko kona huko.
ha? Oh, sasa mimi ni mwenyeji sana. Mami, karibisha watu Nyeri kwa Kinyeri.
Mm.
Mimi nikiona wewe ni wa Nyeri, wasalimie Kinyeri, lazima watu wajue tuko Nyeri.
Hmm. Kikwetu tunasemanga mwikaribu muno. Guku ni muciĩ. So karibuni.
What is good about Nyeri? People have been asking me that I should ask people. If someone wants to come to Nyeri, what is good about Nyeri? Because nimeenda Mombasa, wakaniambia the coastal region, unajua tu beaches. You have a lot of things to admire in Mombasa, ferry, kila kitu. Whatever you want to have that feeling. But Nyeri, acha hii isonge tena uniambie. Sasa huwa akitaka kukua mwambie hizi ng'ombe zote anafaa kupeleke kule. Si ndio?
Hizi ni kidogo.
Yeah.
She's worth more than this walai.
Hizi zote.
Ama
Hii ni deposit, hatujasema ni zote.
oh.
Hizi. Na bado kuna
Ndio utaendea zingine.
Si ungesema hivyo basi badala ya kusema nilete hizi kona, najua
ingine.
Kwani tunakudharau aje by the way? Nakwambia tu hizi kidogo, si ndio?
naweza leta hizi na ngamia kaa hizi mara mbili hizi ng'ombe.
Sasa unajua mimi nasemanga, naambianga watu unaweza peleka ng'ombe upatiwe ng'ombe mkubwa zaidi. Na inafanga possible. Wanaume wamepeleka ng'ombe lakini wakapewa ng'ombe, unadhani umeangukia.
Wakapewa. Kumbe saa hiyo
Ai, mileage imeisha, gari tu ni kusurvive.
survive sha imechapa kazi tu.
Ni kuongeza tu maji ikisonga ikisonga.
But we don't hope you are like that.
No, I'm not.
You are a good one. And don't lie to tell us what's good about Nyeri. Sitaki kutoka kwa hiyo topic.
Huku the best part ni kuna nature. The nature around this place. Unaweza enda nini walks, kuna adventures, kuna falls.
In short, the ambience.
Falls
In short, the ambience.
The ambience. Na mbona msemangi Mount Kenya? Na Mount Kenya itachi.
Mount Kenya.
Mount Kenya haiko Nyeri.
Mount Kenya iko Nyeri.
By the way, kwangi Nyeri.
Haiko Nyeri.
Haiko Nyeri.
Oh.
Kenya iko Aberdare iko hapo.
Sa labda Aberdare hapa juu kiasi.
Oh, Aberdare iko Nyeri.
Eh,
Also Mount Kenya imebaki ya watu wa Nanyuki na Meru. Actually ni Nanyuki.
Na
lakini bado unaweza iona fiti sana ukiamka asubuhi.
ukiwa around hapo shule yao unaweza iona.
Si hadi kwenu inaonekananga. Mi ona nikiwa keja yake kila siku kwa balcony
Na mnasoma saa ngapi mkipiga lab saizi? So baby girl, let me now ask you.
Bedha around hapa asubuhi.
Let me ask you a serious question sasa. Today by good luck or bad luck ushike mimba. I always ask every young person that question. Are you very sure the person you have hata kuruka?
Yes, I'm sure.
100% sure.
Yeah.
Haya, umeshika mimba. What next? Because many people wanagojaga mimba ndio wajibu the word "what next." Sasa wewe ijibu mapema kabla ikuje.
kabla impate, kabla itupate.
Isitoke huko nirudi. Yeah. What next? Saa hizi tu umeshika mimba, jua unatoka bado ni mtoto wa mama yako, unakuwa mama. Ama uko na job. What next?
Kujua kuplan ni kenye tutafanya. We first discuss with him. Tujue what we plan.
Kwa hiyo plan ndio nataka kujua.
First, of course tutaambia wazazi what happened. It's ka ni kuambia wazazi tusaidie na kufungua biashara hivi.
As in, mali tutatoa tu pesa ya kulea huo mtoto.
Watu akulea huyu mtu tuko na
Wafungulia biashara, asha kukuelimisha tena unataka biashara.
Sasa najua ikifika hapo,
Mzazi akupatie capital.
as in atusaidie.
sikia,
Kuna ile yetu tumeisevia sawa, watu upgrow.
si kwani usaving na mtu wako? Si tuna saving kidogo kidogo.
Siku save ni ya mzazi. Unataka kuletea mzazi utamu wako yenye ulikuwa unasikia, tena unataka kuletea mzazi.
That's the reason ni wazazi pia wao wana to understand like nikaa pia
Anafaa elewe.
Saizi amewaleta msomi, amewaleta wa understand ati muminguli minguli mpote pote usiku usiku.
Atupoteangi. Bora
Sasa bro,
bora tuko safe,
unajua mahali.
wewe as a man now, she's pregnant.
tunacheza safe.
However pretty she could be, now she's pregnant. What will you do?
Nakaa chini kwanza nitulie
Ushaketi.
nafikiria what juu siwezi mwacha, nina believe kama take up your responsibility.
Unajua watu wachana wachani juu ni naona responsibility pia si mdomo, ni actions.
As in,
Watu wachana juu ya natural calamity ama imewezekana inevitable circumstances.
As in, for me siwezi, naona kuna ule msee angempea ball anamtoka. Mimi na nimelelewa nakaa hapo juu.
Okay, uja so unakaa kuna au huu mtoto hatajua ati umekaa kando yake.
Itajileta God's plan.
Hivyo ndio huwa mnadhani.
Mtu hujituma. Sikii
Ikifika hapo tutajua venye
Unangoja.
unajitu as they say, we cross that bridge when we get there.
tutavuka hiyo bridge. When you reach there.
Do you know how many people never crossed that bridge?
Huo ni wow.
Do you know how many heroes never made it to be heroes that they thought?
But wenye wanang'ang'ana huku
The only second question, now that you're in campus, pia naulizanga watu wa campus. Sijali hizi maswali zangu ni ngumu ngumu, jua tunaziulizana. How often, because in campus very few people use protections. Wanaekanga protections huku but they don't use it.
wako chini. Wako chini.
Si ni ukweli? They don't use it. How safe are you with your boyfriend or girlfriend? Na tuongee tu kweli. When last did you test as a couple?
Mimi
As a couple. Si as individual, as a couple. Hii inakaa tu hata tangu mwanze kudate hadi wa leo mja test.
wa
Mna test na macho. Ukiona curves zinakuja unasema ati hii haiwezi kuwa positive, si ndio?
Lakini siku hizi ogopa, unaona unapata huyo unaona ako best ndio ako nayo, lakini mimi Mi piga hatuko test za
When last did you test as a couple? Hiyo tu ndio mniambie.
Hatukutest.
couple, but mi
Hamko na hamjai test.
Though,
nimetest.
Mbona wewe unaenda chini ya maji ama
Si nilitest before tupatane.
na mmekaa 1 year 9 months. Na baby girl?
okay, hatujai test. Mi personally nishai test yangu, but as a couple hatujai test.
Okay. Mbona wewe unaenda chini ya maji if you trust your couple na umwambie ati because si kitu nafuu test, hatu ulete testing kit ni 200, 150. Leta ati papa leo tu test.
Si hadi leo tunaweza ipiga shughuli, kwani naogopa nini?
Yaani mlikuwa mnangoja nikuje ndio muipige shughuli.
Sasa na unajua vitu ziko mingi.
Sasa today if you get AIDS, who will you blame?
Nobody.
Nobody. So you will be smashing your own self, ujiblame.
No, you know, nikimdate nilikuwa najua kenye nafanya. So I can't blame him and I can't blame myself. Ni love will it connect. What we feel about each other.
What you feel about
You trust him, right? Then it means when you trust him, you trust him with everything, right? Meaning today, ukipata AIDS, probably imetoka kwake, kwani itatoka kwa nani tena? Because you trust. Not unless you don't want to blame nobody because you have many people. So you don't trust anyone.
but pia kumbuka ina depend ni lini.
Hmm?
Naweza najua oh, today.
Today, I said today, ukipata AIDS. Si ni yeye unalala na peke yake. So ukipata AIDS, kwani wewe AIDS inaweza kuwa imetoka wapi? Na huko kuko au kukupata naye.
Kwake.
Si ni kwake. Why nobody it should be today ukipata AIDS, who will you blame?
Sasa haha.
Si ni yeye tu.
Tunazima wawili.
Yes. You are only two.
Unless mimi nagongewa na sijui, but mimi najua nacheka kwake sele kama of which nimemtrust.
Sitaki kuwawestia time na hii jua. Nataka kuwasimplifyia by inawachapa.
Kama vile inanichapa hiyo.
Sitaki mseme mmekuwa black juu yangu. One, nataka kuwatolea KFC leo. Mtreat, courtesy of us. Comrades Flavor, not courtesy of me, us as a team.
Comrades Flavor.
Yeah, that's the company, courtesy of Comrades Flavor. Take out for a pizza out KFC. Sana kule kuku afurahie.
Sikie fit.
Lakini kuku kujangi free. Unajua nilikuja na mimi nikikuja lazima watu wafurahie. Na hii lazima niwaulize your consent first. I'm giving you 30 seconds. Juu nataka kuchange ruta zangu huko. 30 seconds each, tell her all the sweetest words documented and hujai muambia. 30 seconds each, tell her this thing, whatever you tell her determines the next 10 minutes kitu itakuwa. Kama italipuka ama italipuka, Mungu ndiye anajua. Kazi kweli. Takupa.
Ni sawa. Baby, kwenye tumejipata leo. But mimi nakutrust na kubeba. Mimi nakuamini.
Nakupenda pia babe.
Hey, kwe. Labda sasa hakuna cha labda eti ile trust niko nayo kwa hiyo. Wapi mimi naikeep juu sasa it's been a while since tuende out na tumepata chance ya pizza hiyo. Jana neno kuumia.
Na kuku.
Wewe watu wengi wanakupenda wazi. Let nobody tell you less. Wazi. So you've been to may keep for a year and 9 months ama ni 8 months.
And mom. Wait.
Hey, nothing. Hakuna kitu to break, ita break off issue. Really? Amazi. Sasa tunataka kao. Turudi tu kwa nyumba tukiwa venye tulitoka. Hivyo ndivyo tunaambia nyumba tunatoka na turudi vile tulitoka. Yo, yo, yo. Sasa mtu hii kuku. Juu kuna KFC Nyeri. Fat Pet. Tupe pesa tukajitafutia kuku si wenyewe. Labda kuna wengine wetu hatukuli kuku kama hiyo. God damn it. Kijana ameiva leo.
Sawa, ama mshadanganya. Hello. Ambia nani aje back, back, back.
Tunadanganyana venye tu kijana ameiva, msichana ameiva.
Mshadanganya. Sana coordinate mambo zangu.
Sasa
Amekudanganya? Ama umemdanganya?
Amenikumbusha tu.
mkumbusha tu nimemuota kumkumbusha, lakini yetu si
Kumkumbusha tu. Nilisema KFC yangu sijakataa. Ila simu loyalty test mlisema lazima.
Kama ni lazima ni lazima.
I mean nimejiamini, I trust myself. Hadi sahii nikiweka hapa tunaweza nikiamia hiyo nani.
Ladies first, juu yeye ndiye anachomwa na jiwe.
Yangu ni safi.
Password.
But, kwa relationship trust ndio kila kitu.
Trust mimi najua ni condom.
Kuna wenye trust kweli, si tunatumia Durex.
Na hata mnaenda nyama kwa nyama mnanidanganya hapa.
Hautajua, si ni zetu zetu hizo, lakini si tunajiaminia, mimi I trust myself.
Wazazi wanadhani mnasoma, kumbe mnatafuta watoto.
Ah, we hiyo nayo
Soma tunasoma.
tunasoma.
Mfungue portal.
Eh, kusoma tunasoma.
Portal, mmesikia portal mkaogopa.
Hapana, kusoma tunasoma.
Kusoma tunasoma.
Tufungue portal.
Ai, saa hii transcript zimeandikwa hapo.
Eh, saa hii kusoma tunasoma.
Ai,
Ni kujua kubalance.
balance your life masomo. Na uko na talent zako.
Mimi sipingi Gen Z, wao wamenishinda. Gen Z, Gen Z ndio wanakuwa akili kama 10.
Hmm?
They can multitask. Sasa na sisi
Unajua millennials ndio walikuwa wamesema.
unajua akili yenu hatuna hata kidogo.
Hmm?
Niangalie kile kitu. Wewe ni lefty.
Mm.
Keki hivi inamaanisha ni lefty.
Mm.
Basi umeniweza. Lazima niangalie na macho za niweke hivi. Unajua tena ile screen ya wajanja, ile screen ya
Hadi mimi nishtulia, mbona naona yangu ina lakini hadi kama haina, lakini ilivunjika. Aiya.
Do you delete messages?
Mm-mm.
Have you ever?
Yes.
Kama ningeleta Biblia hapo ungeshika useme you've never. Ama hapo kwa Biblia ndio tunaweka boundary kidogo.
Eh,
Imeandikwa do not swear by the one. Yeah, according to religion said that.
CBC naiweka hapa kwa cell kidogo tu, kuna maswali nitakuuliza. Nipe yako.
Eh,
Eli papa, eli nana, nikosa. Ukipata na chitu unaweza mforgive. Please. Hata kwa second chance tu ile.
we are adults. No, we are matured. So, anajua kenye alikuwa anafanya.
Si labda alitumia vitu zingine zenye binadamu hafai kutumia, alafu ikafanya kitu. Hiyo pia utamforgive.
oh,
Boy, boy child.
naumia. Boy child naumia.
Unaona, chana shule kitu basi uache tuende so. Let me save you, let me save your education.
Ama imesai
Let me define your fate mara moja to save time, si ndio?
mara moja.
At least ka ulikuwa umenini, ulikuwa na mpango ya out, unaweza allocate that money somewhere.
Lakini
You can even send it back to your mom. At least itakuwa imesaidia nyumbani.
kiendacho kwa mganga kio.
Let me save your ass as usijali.
Sawa sawa.
Hata cheat haraka haraka, usiseme huwezi forgive.
Mm.
Some replace.
Ah.
Tafutie mtu tu very fast fast.
Mm.
Uta replace. Hao watu wana replace hivi watu haraka hata fadhali sisi.
Wewe. Si unajua unaweza kaa tu hadi
Kwanza yule bestie bestie.
Ah, kuna.
ati
Hmm?
Hakuna.
Umezoea.
mi namtrust. Si acha niseme acha nimtrust na kwa nimemwaminia.
Sijali.
Hata sikia ati hello bestie bestie hakuna. Marafiki zake wenye najua ni wasupa.
Hmm?
Marafiki zake wenye najua ni wasupa.
Haujai
Labda kaa naongea na maboi ni hizo ametoka dago.
eh, yaani mabeshte wake warembo haujai nini
Last sikuwa. Wewe wangoje.
amkupata scandal.
Mm-mm.
Hujai hata mtest hata prank. Kwani mna live boring life aje?
Si boring.
Hujai hata kumwambia ati prank hii, uambie beshte yake ati go text.
Juu namtrust ina haja nifanye hivyo vyote.
Unafaa una test ina spice up love, inaleta kesi.
Time so,
Eh, hiyo ina
Alafu hiyo siku unajua
ina happeningi but sasa si
happening kuspice up, but si kind of that.
unafanya hivi, unaona ukiwa kwa nyumba ya rafiki yako, chukua simu ya beshte yako unasema hebu ni mtest. Mwambie what are you doing? Are you free? Come. Akikuja hivi anafungua mlango anakupata. Mwambie okay. Na wewe pia unajua vile unajitetea. I knew it was a prank.
hai, si unajua tu mambo.
And I was facilitating its success, you know?
Nimekuwa ndio usione umefail.
So tuone nani amewini kesi.
Acha tuone.
Boy child si mbaya. It's for keeps for now, for now. Till he finishes school.
For now.
Leo kuna first years are always joining. You know that.
Mm-hmm.
They are always better first years.
You never know. Aweza kuja wako chini.
They are always better years. Wakwangi chini sana. Niweke password. Ukiona nashika hii. Lete hii mic tu nataka hii. Siniulie. Let us have a men's conference talk how to eat pizza at KFC.
KFC.
We talk wings ama
Pindi wings.
Wings. Wings.
sema wings ni sawa. We are coming back. Acha let us have a man to man talk. Tunarudi. Wangu umesema huu ndo mtu wako
Mimi naaminia.
na uko strong,
Ave.
extra strong because mimi husoma vitu vile ndio at least
Je, nimemfikisha kwa amefika hadi area. Kama namjua.
Wanamjua tu kumuenjoy tu, lakini ila hawezi kukudiscourage. Hata mimi ni kudiscourage urudi tu usome. Tunataka tusome na wewe. There's a guy called Rooney, Rooney. Si Ronnie, Rooney.
Runi.
Sasa tusome na wewe tu isikuwe na ule. Hello beautiful, it was nice seeing you. Hopefully you will be back in Nanyuki. When you will be back in Nanyuki, hit me up. Akasema I will definitely by the end of this month. Nyeri is just a stone throw away. I can't wait to see you. You are making me blush, Skia. Did I make you that happy? Vile watu flirting. Ati yeah, you so cute. Your shape and the unique sexy dimple on your face is a complete turn on. Ati oh, ujue huyu ako in love. So I noticed. So you noticed it. No one has ever told me that you are also cute.
Na mimi mwambia kila siku guy.
Imagine at you are also cute. Imagine at first I thought you were a lady, eh? Because most of you white people look alike with blonde hair. Jamaa akasema funny but no problem. I get that all the time. Wakakoliana, mi naenda tu kwa nini 23rd hapo April naona after call anasema babe come for me here. The location isn't accurate because where we are right now is at Baptist School.
Msupa sasa. Mama.
Then kuna calls, then bibi yake anaandika KDS 2 blah blah blah, sitaki ku expose vitu number plate za mtu. Then super wake ana text nini hapa? Johnny Walker blonde Coke Coca-Cola, that is, weed if you can find one. Jamaa akasema all right in a few, ati thank you baby. 26th April. Bibi yake anasema just arriving. Thanks for the good time. I explored more than I ever imagined. Only that I still got some slight pain in the ass. You know that was my first time anal. Na hii anal wanaipenda. And about you being gay, eh. And about you being gay, don't worry.
Ndio hiyo siku.
I'm not worried. I have had several gay friends since childhood. I will miss you. Call me soon. I come back again. And by the way, I'm still high. Cocaine is not a joke.
Ndio hiyo siku namguza hataki ati wewe unaumwa na mgongo eh.
Kiadi, cocaine is not a joke. Oh, kuna nani huyu? Jamaa akasema I will definitely call you cause next weekend we are hanging out with my friend in Ol Pejeta. I hope you can come around. Bibi yake anasema very fast. There's nothing big I'm doing here. In fact, next weekend is even far. I will come next Thursday. Stock that fridge cause you just know my appetite. Jamaa akasema I will and I love your honesty. You are sorry. Love you too. Hii ni third May, naona tena message ingine ati good night love. I was just thinking of you pumping me hard in the balcony with Mount Kenya view when you are joking that my ass is as big as it is.
Washaanza kuitana love.
Jamaa akasema so you didn't forget yet I thought you were in pain. Jamaa akasema no. Bibi yako ndiye anasema no. I think I prefer more anals because it communicates well with my spirits and my juices. I just can't explain, but it gives a 7 minute in heaven when I'm fighting sweetness with emotions. You can't understand. Hey.
Wa bro.
Itwa Nyeri, here we come. Calls. 15th May. Babe, I hope you're okay when you allowed your friend fuck me, or were you drunk? But I was okay. Don't worry, that's my boyfriend too. Unaona huyo jamaa is the only one we can share you with. I love submission. Hey, share kwa mwingine.
Sasa ani wawili sasa.
But it's alright, love, I understand. 21st May naona babe, I was just requesting you to watch out. It's just that I'm lucky I took an early test and realized I got infected with syphilis. Hey, please, I love you and I don't want to lose you. Yani, umefakiwa hata bado hataki kulose hata syphilis. Calls that it's okay babe, not taken, June 4, nini nini tena one. 19th July hapa I will be leaving at 7, all right, yes, sijui. 13th August tena naona message ati I have given it a thought and yes, we will try him. Just get him good weed, vela and vape. I know my boyfriend so much. Once he is high, he will do anything. And please have lube too. Lube, L-U-B-E too. I'm just doing this because I love you and you don't. You have been great in my life. Don't be rough on that boy, please. And I hope you will give him a good treat. Jamaa akasema, wow, definitely. At least my birthday will be made and I will remember you for that. I will fly him to Diani together with you that day. That will be great. I can't wait. You said 2nd September, right? Yeah. Sasa ndio utajua kati ya kwenda kusoma
Na mapenzi which we take.
na mapenzi, which to choose. You share with mzungu hapo. Runi.
Sisi tunashare na mzungu, we share with wazungu.
Lakini sijui kama ni mzungu ama black. It could be anyone.
Lakini
These people are weird. Sikia tu you'll be flown to Diani.
yeah. Sa hiyo sifa aniambia
Akienda na nyumba ulisema kuna kwake au kuna kwake.
Septemba tunaenda na ako na kwake, niko na kwangu, but of late amekuwa akikuja kwangu more, ako kwangu mostly, naona. So sahii ni kaa tunaweza sema amemove in juu kwake hadi mara yake ya mwisho kwenda kwake ni kaa 2 months ago.
So anakuuse tu.
Hadi napelekwa Diani.
Okay, nimuulize tu swali tu privately, sitaki hata ile. Juu hii kitu ni sensitive. Hey.
Oh. Yaani mtu ashapangiwa hadi vile anapelekwa Diani. Niko hapa na ngoja.
Eh?
Saidiki. Kuja tu.
Ah, bro jo, hizi ni manini jo. Eh,
Kiasi usitoroke hata kidogo. Usitoroke, nisaidie tu ina.
Sema tu kweli Bob, hizi ni nini? Naona kuna hadi wazungu huku mnadishiana.
Babe, hizo ni nini? Nasema
Na si simu ni yako, hata kuniambia hujui runi.
hapana babe.
Babe, ni nini naona hapa? Naona hapa hadi mshadishiana, si mara moja. Nimekula hadi na wanaume wawili, threesome na wanaume wawili. Kuba
Shika tu simu.
Kitu naniuma babe, ona kuingia simu tu.
Angalia.
Naona hiyo siku najaribu kuguza na kataa kunipewa, niambia wewe unaumwa na mgongo. Kama umetoka kupoa na mzungu huko backshots. Hizo nini naniambia, alafu unanipangia mimi mwenyewe anifanye mbaya. Bro, msupa mfanyie kila kitu, hakuna kitu amelack. Hadi kama hatuna sana, hatukosangi. Nails tunatembea na nini nini. Nimempea roho yangu yote, nimemtrust na roho yangu. Amuri yangu na saa zingine niambia, ona red flags mimi sioni. Saa hii ndio unanikuja kuniambia ukweli. Birthday yake ilipita, tulienda mahali, nimemspoil kiasi. Saa hii ameniambia ataka ni surprise twende Diani. Nikajua tuenda Diani, yes, lakini bado Alikuwa ananiambia tunaenda Diani.
Alikwambia?
Tuenda oh tujibambe. Ameamua tu arudishe mkono aziz. Unajua si ni rare kuona msupa apeleka boy wake out. Akasema ananipeleka. Nikasema sawa. Trip ilikuwa plan, lakini kitu ajui. Najua hiyo ndo ako nayo haiko itosha. Mimi nimeweka do ingine sasa hiyo ndo tulikuwa tutumie. Kwa nimwambia do yako jiwekee, utachibamba. Jiwekee do yako utafanya pengine nayo. Sasa ndio huyu anakuleteana kwa mzungu bro. Mzungu aniingia hapo. Hizo ni
Babe, unajua kuna kitu sijai kuambia.
nini? Tafadhali, I don't wanna hear you nini sahi. Hizo ni nini? Nimekutrust, nimekupea roho yangu yote, umeenda kwetu. Mamangu anakujua wewe kama amekuchukulia kama mtoto wake. You are her daughter, anakuitanga her daughter, sio? Alafu sasa mbona unataka kumfanyia hivi? Unanipeleka umetumia hadi cocaine. Hizo ni nini wala?
Babe, sikia. Niko na issues home. I needed to sort things.
Issues, issues, babe, issues. Huwezi niambia?
Babe, I'm sorry. Najua niko guilty. Nilikuwa nashindwa venye nitaifanya.
Singeambia masangu. Ambia anybody from my farm anaweza kusaidia. Hata unajua ana shida. Mimi niko hapa. Nimejiacha tu nikakupea, nimejipea na roho yangu yote kwako. Alafu uko hapo unanifanya hivi. Naangalia hapo messages. Kumbe ile syphilis ulikuwa je unaniekelea mimi ndo nilikupea, kumbe ni wewe. Kwa huku nyanya, oh niona cheat, niona cheat. Umeenda huko nje umekula tu ni poko fulani, unaniletea magonjwa. Hivyo ndio uliniambia.
Alikwambia uko na syphilis.
Kuna time nilikaa hivi sijua hata wewe unakasikizianga naenda kupata niko nayo. Alikuwa ashaanza treatment. Akasema ndio nilimpea ati yo nienda huko nje juu mimi ni msee wa marodi. Naenda rodi, hakuwa around. Nienda rodi asema oh nilienda huko nikapoa tu na poko fulani nikamletea ugonjwa bro. Sasa hii ndio naona hapa.
Babe, I'm sorry.
Babe, you don't babe me sahi.
Babe, I know I'm guilty.
Au usiniite babe sahi. Niite Chris tafadhali. Chris, usiniite babe tafadhali. You put yourself in my shoes. Ulikaa hapo ulinipigia kelele mbele ya mamori wako, mbele ya marafiki zako. Ndio nimekuletea magonjwa. Alafu sasa naangalia ni wewe ulitoka tu mahali unapoa na mzungu back, wazungu wawili backwards. Kwani hujihurumii hata kama babe? Alafu unakuja hiyo ugonjwa ni mimi ukanipea, alafu unaniekelea ndo nilikupea. Put yourself in my shoes, niambie sasa ingekuwa ungedu. Hata wewe bro ingekuwa ungedu.
Babe,
Mbaya sana.
babe, sinakwambia I had issues home. Babe, hadi wewe unajua.
Unajua ni gani yenye unatumia cocaine mara tena mwekewe sijui mavelo sijui
Na juu cocaine.
Nilikuwa na feel guilty kuhusu hivyo. Nilikuwa nashindwa venye nitafanya.
Niko
I needed this money, babe.
you needed money. Ushaniitisha do nikakunyima. Sincerely mbele yake ushaniitisha do nikakunyima.
Alafu si hapa
Ni venye niliona you're in a bad situation, babe. I needed this money, babe.
nini ilikuwa urgent hivyo ingengoja?
Ni issue home nilikuwa nataka kusort out, babe.
Si ungesema tungetafuta awe, lakini hizi nini unafanya? Hiyo do nalia ni shida ya do, si do. Juu huwezi kuwa unafanya hivi na ni pesa. Hata hiyo bro msipako kani ni do inaweza kuwa akifanya hii shughuli yote na mpa kila kitu. Tungeuza hadi kitu moja kwa nyumba hiyo shida isotie. Ungeuza shughuli yangu moja usotie, si ndio?
Babe, I'm sorry.
Mimi sitaki kusikia story zako saa hii. Ni sasa alimefika, nimekuaminia, nimekutrust. Ajui ilikuwa nimeengage soon bro. Very soon. Lakini ona hizi ni nini unanifanya?
Babe, I'm sorry.
Kwambia usiniite babe saa hii, sawa? Juu naona hizi messages hapa zinasema ulikuwa ushapanga na huyo Runi ama ndio nani? Sitaki kujua nani. Kwa ushapanga venye mimi mwenda mnileweshe, mni drug nizime mzungu anidishi. Yeah. Boy wako. Sasa aseme ningekuwa brother yako, msipa mwingine mfanyia hivi. Utasikiaje sasa?
Babe, I'm sorry.
Stori zako JK, iko aje? You know my, si unajua mahali keja iko. Hata hizo vitu zako ziko huko. It's either uende uzipate, uende uzipate nje ama nikifika hapo ni tuongee kuhusu nini?
Babe, babe, we can talk out.
Sitaki kusikia tena nataka kusema tafadhali.
Babe, I'm sorry.
Vitu zako JK. Huyu mzungu wako baki na yeye. Acha mi nikatafute better past yako maji mtu wangu. Katafute dema atanichukua venye niko. Na si ati mimi niko mbaya. Wajua supa ngapi unikatia na kataa.
Babe, I'm sorry.
Si hata si, je, kwenye masimu yangu kaangalia.
Babe, I'm sorry.
Unapata message ya dem moja hapa ndani? Hapana. Ati yo babe sijui ni ushaipata ninaita mtu mwingine babe kasi wewe. Alafu mbona nifanyia hivi?
Babe, okay, I'm sorry.
Fanyaje?
Ilikuwa in a confused area.
Ah, ah, confused word, confused my foot. Wewe fanyaje? Hizi funguo za keja. Sasa unajua mahali nyumba iko?
Babe,
Ah, unajua mahali nyumba iko, shika. Kama utaki cheki. Hizo funguo nikuje kwangu nisipate vitu zako. Kasi hivyo uziache hapa. Naweza vunja mlango na utapata vitu zako nishauza ama nishapeana kwa chokora.
babe, I'm sorry. Babe, nisikie.
Cheki, ah, usinishike.
Nisaidie tena kitu nyumba.
Bro,
Babe, sikia.
achana na mimi tafadhali. Acha usinishike, usinishike.
Babe, wacha tuongee.
Kama hivyo that's how I feel pia usinishike.
Babe, wacha tuongee.
Mi sijawahi lewa, sijawahi nakunywa.
Babe, I'm sorry. I was in a confused era.
Nikwambia nisipate vitu zako kwangu.
Babe,
Ah, usiniite bro. Baki huko, kila tafuta mzima, kuna mtu babe. Babe kaka ni za kufanya. Ora, shida zako ni usiniite.
babe, babe, wacha tuongee.
Karibu na ah, usiniite.
Babe,
Kwani hizo ni shida gani zinafanya ufanye hivyo bibi gani?
uko na issue home. I needed this money. But sasa nilikuwa nashindwa venye nitafanya.
Hiyo hata kama ni issue na tu nisaidie tu na kitu hostel. Eh, si uzuri uko na hostel yako pia. Sio tu pia. Msema. Na nitajaribu kumwongelesha akikusikia sawa, asipokusikia sawa. Mimi ndio nitajaribu acha nijaribu kuongelesha huyo jamaa akimsikia sawa. Katie tu hiyo kitu bro.